Following the subsequent persistence by the public sphere about the family outcry of alleged abduction of Abdulhakim Sagar from the streets of Mombasa, the father of three has finally secured freedom. Sagar was on Saturday 18th morning dumped by his abductors at around 1 a.m. near a forest in Voi and given 2,000 Kenya shillings as bus fare.
By yesterday alfajiri ilikuwa ni muda wa takriban na saa 11:30 Sagar aliweza kuingia Mombasa, na kuingia kwake aliweza usiku wa manane aliweza kuachwa pahali katikati ya msitu eneo la Voi, na alijua yuko Voi baada ya kuweza kuuliza hapa ni wapi, na akaweza kukabidhiwa 2,000. Akachukua bodaboda, baada ya bodaboda akaweza kupanda basi, na simu zake zilikuwa hazifanyi kazi, akaweza mpaka alipofika nyumbani ndo akaweza kuwasiliana na ndugu zake ya kuwa ameweza kufika na yuko salama.
However, the law draws its own line when it comes to accused person's side. According to the Mombasa Senator Mohamed Faki, the law should not be twisted but be followed to the latter, unlike Sagar's case. Faki further added that the confirmation of whether Sagar was under police hands was proven but later denied.
Japokuwa tumefurahi kwamba ameachiliwa akiwa mzima, lakini kitendo hicho cha kumwacha usiku wa manane msituni ni kitendo cha kinyama kwa wale ambao walikuwa wamemkamata, kwa sababu wao walimchukua mjini jioni, na kama alikuwa ameona kwamba hana makosa na pia hawana mashtaka yote ambayo anataka kumshtaki nayo, ilikuwa sawa ni kumregesha pale pale mjini walipomkamata na wakamwachilia, na kungekuwa hakuna shida kwetu sisi. Sasa ingekuwa ni vipi walimshika na kwa sababu gani walikuwa wamemshika. Lakini hichi ni kitendo kwamba pale ambapo walimwacha, ina maana kwamba angedhurika au angepata majeraha ama ukosefu wote wa usalama wake, ingekuwa tunamshika nani sisi?
Mvita MP Abdulswamad Shariff Nassir, on the other hand, repeated the same sentiments as senators for the constitution to be upheld. He also said that Islam has nothing to do with violence as other people are alleging.
Mhalifu ni mhalifu, but at the same time not only the religion of Islam but dini yoyote inazungumzia ya kuwa ukiliona jambo lolote ambalo kwamba limefanyika kwa mwenzako likataze. Ukishindwa kulikataza kwa kuweza kutumia nguvu yoyote, likataze angalau kwa ulimi wako. Government needs to respect not our wishes by choice but by our wishes by design, because we are all governed by the constitution of this country, ambayo inampatia kila mmoja haki ambayo kwamba ni sawa na yoyote mwingine.
Meanwhile, the executive director, Haki Africa, a human rights lobby group, Hussein Khalid, said it's time the government sought proper ways to counter the increase of abduction cases and ensure action is taken against the perpetrators, as evidence are always there for the claims.
Kitendo cha disappearance is an outright violation of the Constitution. It is a violation of the laws of the land, the Anti-Torture Act, the Penal Code. Hizo zote sheria zimevunjwa wazi kabisa. And we are confident that all the evidence is available, na ikiwa serikali wanataka ushahidi wa kutosha upo ambao unaweza kupelekea waliohusika wachukuliwe hatua za kisheria. And this is our message. We are watching very keenly what the government and in particular the DCI will do moving forward. Every evidence is available. So those responsible must be brought to book. Those responsible lazima wachukuliwe hatua za kisheria. Kenya is not a jungle country. We have laws. You break the law, you must face the law. We are sure that evidence is there.
So we are waiting to see if the government is truly serious, if the government truly wants to ensure citizens are safe, if the government wants to let citizens know that they do not condone these kinds of incidences, then we want to see arrests, we want to see those involved being charged in court, and we want to see those matters proceeding as directed by law.
Despite of Saggar's returning, question of who abducted him still remain a mystery. Reporting for Al Shifaa TV in Mombasa County, I'm Dalila Hamza.